Mpendwa, karibu kwa tafakari yetu ya siku ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, Steve wa Yesu, kutokea Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Leo ni sehemu ya tatu ya asili ya mwanadamu. Tunarudi kwenye misingi, msingi ule wa mwanadamu, sehemu ya tatu ambayo kwa Kiingereza naita priceless, priceless. Kwa Kiswahili sina uhakika sana, nasema ni thamani isiyohesabika. Thamani isiyohesabika, yaani kitu kenye thamani kubwa mno hata haiwezi kuhesabika. Siku moja nilikuwa kule Nairobi natembea, alikuwa kwenye supermarket moja pale TRM Mall. Dada watatu walikuwa mbele yangu kwenye escalator, tunashuka kwenye escalator, na dada mmoja wale watatu akawa anasema, anaambia wale wenzake, yule jamaa nafikiri mimi ni wa bei rahisi sana. Yaani akatumia jina, anafikiri mimi ni cheap, wa bei rahisi. Ndani ya moyo wangu nikawa nacheka, nasema jamani, huu dada inawezekana asema yeye ni wa bei ya juu kwa sababu pengine anataka apelekwe lunch kule Hilton Hotel ama Intercontinental, ama pengine anataka abebwe na limousine, ama pengine anataka apewe pesa nyingi, ndiye anajiona yeye ni wa gharama, ni wa bei kubwa. Na ndio mafikira ya dunia ambaye kabisa ni kinyume na mafikira ya Mungu na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kweli nataka nianze kwa kusema, kama wewe una bei, yaani umejiwekea kiwango fulani, hiyo ndio bei yako, basi jua kwenye macho ya Mungu umejipunguzia hadhi sana, kwa sababu kwa macho ya Mungu haufai kuwa unanunulika. Kama una bei unaweza nunulika, haijalishi ni milioni au ni bilioni au ni nusu mkate, haijalishi, bei ni bei. Yeremia 29 mstari ule wa 11 hadi 14, somo ambalo watu wanapenda sana, lakini mara nyingi wanatumia ule mstari wa 11 peke yake. Mungu anasema, najua mambo nayowazia, najua mambo na mipango ambayo nawapangia ni mipango mizuri ya kuwafanikisha, wala si ya kuangamiza. Safi. Lakini wengi wanakwama hapo endi 12, 13, 14, ambaye inakueleza jinsi ya kufikia hilo lengo la Mungu. Hilo ni lengo na wazo nzuri, lakini ili ulifikie, Mungu anasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, kwa moyo wako wote, hapo ndio utanipata, hapo ndio utaomba nami nitawajibu. Hapo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoona kwa sehemu ya kwanza ya kurudi kwenye asili yetu, utakamilika. Sehemu ya pili tuliona ya kwamba Mungu amekutengea sehemu fulani teule ambaye amekuandalia wewe na mimi, ambaye tunatakana tuichukue au tuwe kwenye ile sehemu ili hizi baraka tuzipate tele tele. Lakini tuliona kwenye mafundisho yaliyopita ya kwamba adui yetu Ibilisi anakuonea wewe na mimi wivu. Na tukajiuliza maswali, kwa nini atuonee wivu? Tukaangalia mambo matatu wiki jana. Jambo la kwanza, anatuonea wivu kwa sababu mimi na wewe tuna sura na mfano wa Mungu, yeye hana. Hata malaika wakupewa sura. Hakuna kiumbe kingine dunia nzima ambaye kimepewa sura na mfano, ni wewe na mimi tu. Watu wa ajabu mno, watu wa thamana kubwa, thamani kubwa. Kiswahili kinanikanganya, thamani, thamana nitatumia zote, nielewe tu hivyo hivyo. Tukaona jambo la pili ni kwa sababu mwanadamu, mimi na wewe tumepewa utawala, tutawale vyote, hata malaika wakupewa. Mwanadamu tulipewa utawala. Na jambo la tatu, uzima wa milele. Uzima wa milele ambao wakati tulipoteza, Mungu alimtuma mwanawe pekee aje afe turegeshewe ili tuupate. Na Ibilisi hana uzima wa milele, anangojewa na moto wa milele. Ndio sababu anatamani akuondoe kwa sehemu yako teule akupeleke kwa sehemu yake ambayo mwishowe ni moto wa milele. Usikubali. Wiki jana tuliona ya kwamba wanaomtafuta Mungu, wanaotafuta utakatifu, wanaotafuta uadilifu, waliobatizwa kweli kwa maji na Roho, wanaoishi ndani ya Kristo, tuliona kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza hadi 3, neno linatuambia kwamba watahukumu Pamoja na ulimwengu atahukumu hata malaika. Mungu ametuweka mahali pa juu sana, juu sana. Thamani yetu kwa Mungu ni juu mno. Ungelijua thamani yako, ningelijua, tungerudi kwa mpango wa Mungu haraka sana. Tungerudi kwa ile sehemu teule, kwa sababu hata malaika tuliona wako chini yetu. Baada ya Mungu ni sisi wanadamu wanaomtafuta, wanaotafuta uadilifu, malaika wanafuata. Sasa ndugu yangu, nataka uelewe, sio kwamba tu malaika ni watumishi wa Mungu, wanatumwa na Mungu afanye mambo fulani fulani. Kazi moja yao kubwa ni kutumikia watakatifu wa Mungu, kutumikia waadilifu, wale ambao wanatafuta utakatifu. Hebu tutafute utakatifu huu, hata malaika wa Mungu watutumikie. Ukisoma Danieli 6:19 hadi 28, tapitia tu vipengele vichache kwa maana tunaijua, utasoma baadaye mwenyewe. Tunajua kwamba Danieli alikataa kuabudu miungu mingine. Danieli wakati mfalme anadanganywa, anaandika decree, anatoa sheria ya kwamba hakuna kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wake, na yeyote atakayeabudu Mungu mwingine atatiwa kwenye tundu la simba ambao wako na njaa kweli kweli. Lakini Danieli ndani ya moyo wake anasema, la hasha, siwezi acha Mungu wangu niabudu miungu mingine, na siwezi kosa kumwabudu Mungu wangu kwa ajili ya mfalme au mtu yote yule. Akaendelea, akashtakiwa kwa mfalme. Mfalme alimpenda mno, akasononeka, lakini ameshatoa amri. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Lakini ajabu ni kwamba pamoja kwenye tundu la simba wenye njaa, huyu mfalme ambaye ni mpagani bado ako na tumaini, angalau huyu Mungu wa Danieli inawezekana akampigania. Jambo la ajabu sana. Mpagani kwa matendo ya Danieli anajua Mungu anaweza, kuna uwezekano. Ndio maana asubuhi yake, mstari wa 19, mfalme anaenda kule kwenye tundu pale nje, anaitana asema, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, unayemtumikia kwa moyo wako wote na uaminifu wote, je, alikupigania kwa simba, amekuokoa? Anaitana akiwa na tumaini ya kusikia sauti. Jambo la ajabu mno. Danieli anajibu anasema, mfalme uishi milele. Mungu wangu alituma malaika. Kazi moja ya malaika ni kutumikia watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mungu alituma malaika ashike simba mdomo. Danieli anamwambia mfalme, anamwambia sababu gani Mungu ametuma malaika? Kwa sababu sijamkosea Mungu wala wewe mfalme sijakukosea. Haleluya. Kwa sababu nimetafuta utakatifu tu, Mungu amefurahi, hajaona sijamkosea. Mungu ameamua kutuma malaika mtumishi wake ashuke duniani, aje kwenye tundu la simba, aje anipiganie kwa sababu nimemtafuta korona kweli, hata niko tayari kufa kwa ajili yake yeye Mungu. Kazi ya malaika ni ipi? Kuziba midomo ya simba. Sio kwamba simba wale hawakuwa na njaa, walikuwa na njaa kweli kweli, lakini Mungu alituma malaika awashike mdomo, wakienda kufungua mdomo umekabwa. Sababu kuna mtu mwaminifu, kuna mtu anatafuta utakatifu, kuna mtu mwadilifu anatafuta Mungu. Na kazi moja ya malaika ni kutumikia wale ambao wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Ukiendelea kule chini utaona mfalme alisema Danieli atolewe, wale waliomshtaki akasema watumbukizwe ndani. Biblia yatuambia simba hawakusubiri washuke chini, waliwanyakua kuwa juu, wakawapasua, wakavunja vunja mifupa yao yote, kwa sababu hawako kwenye position ile ambayo Mungu aliwaandalia. Hawako kwenye mpango wa Mungu, ndio maana wanararuliwa na simba. Kama unataka ulindwe na malaika, hata sio KDF, haulindwi na wanadamu na wabunduki, malaika wakulinde, ukuta wa moto ukuzingire. Tumtafuteni Mungu wa Kristo, tung'ang'ane, fanya bidii kumtafuta, tutalindwa. Mstari wa 26, mfalme anashangaa na anatangaza, anasema, hakika Mungu wa Danieli aheshimiwe. Hakuna Mungu mwingine kama ambaye anaweza pigania mtumishi wake kwenye simba. Anasema Huyu Mungu wa Danieli ambaye tena muujiza huu watu wote wamheshimu na wamwabudu yeye. Mfalme anasema. Na tunaona Danieli aliendelea kuishi vizuri, akapewa cheo zaidi kwa sababu alimwamini Mungu wake, Mungu wake akampigania. Msikilizaji wangu, kama ni wewe na mimi, tundu la simba ungeingia? Ama utasema hapa Mungu ataelewa elewa. Mungu haelewi lugha ya dhambi. Tunajitetea sana Mungu mwenye huruma. Ni wa huruma kweli, lakini lugha moja ambayo haelewi ni dhambi. Haelewi. Haelewi. Hiyo hiyo Danieli 3 mstari wa 16 hadi 30, kuna ile wale vijana watatu, wale mashujaa, vijana wa ajabu mno, Shadraki, Meshaki na Abednego. Mfalme amesimamisha kimungu chake, amesema lazima watu waabudu. Hawa vijana wamekataa. Mfalme amwaita, amwambia jamaa, nawapenda, lakini mkisikia kengele muiname. Akamwambia mfalme. Kuanzia mstari wa 16 kuendelea, jibu lao linamfurahisha sana. Wanamwambia mfalme, mfalme, kuhusu jambo hili hatuhitaji kukujibu. Wanasema Mungu wetu akipenda kutupigania atatupigania, lakini hata kama hatatupigania, hapa napenda jamani, hata kama hatatupigania, ujue wazi e mfalme, kamwe hatutainamia Mungu mwingine. Wewe piga mahesabu, naambia rais wako, unaambia prime minister wako, unaambia mfalme wako, ujue wazi hata utoe hela kiasi ngapi, mimi sinunuliki. Jamani, ungemnunua Danieli kwa pesa ngapi? Ungemnunua Shadraki, Meshaki kwa fedha? Kama amekataa ya mfalme, hawana bei, hawana price tag, eti unaweza kuwanunua. Mfalme alikuwa anawapatia kila kitu, lakini hawataki. Wana mfalme zaidi, Mungu anaishi milele. Wanasema kama hatuinamii, moto unawashwa unakuwa mkubwa. Biblia inasema waliongeza mafuta kule ndani, wakaongeza lami kule ndani, miale ya moto ikaenda mita 25, wakatupwa kule katikati. Lakini ajabu ni kwamba wale watu waliowatupa maskari walichomeka wakafa, kwa maana moto ulikuwa mkali sana. Vijana watatu ndani ya moto, badala wachomeke waangamie, mfalme anashangaa wamefunguliwa. Mfalme anashangaa wanacheza ndani. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Wanacheza. Tena anasema mbona walikuwa hata sasa ni wanne na mmoja anakaa kama malaika. Malaika ametumwa na kazi yake kusoma Biblia ambayo iko na tafsiri yote. Ule wimbo wa Azaria inasema pale katikati ya moto kulikuwa na unyevunyevu na breeze. Watu wanachomeka nje wanakufa, katikati ya moto unyevunyevu na breeze. Wale vijana wanacheza, kuna breeze, hata moshi haukugusa nguo zao. Hakuna mwale wa moto hata kwenye kichwa. Mfalme anashangaa, anasema watoke nje. Anatamka kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu anayeweza yote, kwa sababu ni Mungu ambaye watu wake hawanunuliki, hawana gharama, hawana bei. Msikilizaji wangu, una bei? Kuna price ambayo unaweza lipwa. Napenda kuambia watu, haijalishi price yako, haijalishi. Kahaba ni kahaba. Wewe utamnunua kwa nusu mkate au milioni 1, kwa Mungu wote ni kahaba. Si kwamba ukiwa unanunua na bei ghali wewe si kahaba, bado ni kahaba. Wewe unanunuliwa na madaraka. Wanaume tunaingia kwenye siasa ile kwa ajili ya pesa, madaraka, upate cheo. Hatuwezi sema haki, hatuwezi sema corruption, tunaacha inaendelea. Tuna bei, tunanunuliwa. Huo sio Kristo. Mungu asaidie tubadilike. Mungu asaidie turudi kwa njia zake. Sio kuwa watu wa kununuliwa na hela ndogo ndogo. Fedha, Mungu alituumba tutawale hizi vitu mali, sio zitutawale. Unaona mwanaume mzima anabeba kuku anapeleka kwa mganga wa kienyeji, mchawi, eti ndio uwe tajiri. Sasa wewe uliumbwa ule kuku, utawale kuku, wewe unapelekea mchawi. Wewe na kuku nani atawala mwingine?
Kuku inakutawala kwa hiyo hali. Hii mali ufai kununua na fedha na dhahabu. Unapelekwa Intercontinental, unapelekwa kwenye saluni ya bei, unabebwa na limousine, miguu inafunuliwa. Hata urembesha namna gani, kama unanunulika, huo ni ukahaba. Matendo 12 mstari wa 4 hadi 11. Agano Jipya. Petro anahubiri Injili, wakuu, Mafarisayo, walimu wa sheria, wale makuhani wakuu wanamweka gerezani. Biblia inatuambia kwamba aliyeko gerezani akawekewa makundi ya maaskari wanne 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 mara nne, askari 16. Ile Matendo 12 kuanzia 4 kuendelea. Petro akiwa kwenye gereza, lakini tunaambiwa kanisa, watu wa Mungu waliendelea kuomba. Hawakwenda kutafuta hela wakuja wahongane. Petro hana bei, hanunuliki. Gharama yake, thamani yake ni ya juu mno, priceless. Kanisa linaomba usiku na mchana, wanasali. Petro akiwa pale gerezani amelala, mstari wa 6 anatuambia askari wawili wako hapo pale na yeye, hawaondoki. 16 wote, wawili wako na yeye, tena amefungwa minyororo. Hatari. Bila mstari wa 7 naambiwa mara malaika akatokea akasimama pale. Ametumwa kuja kumshughulikia mtakatifu wa Mungu. Ametumwa kuja kushughulikia huyu ambaye anatafuta Mungu mpaka anafungwa. Amesimama pale kana mwangaza. Malaika akamgusagusa kwenye bega, akamwambia amka haraka tena. Jamaa akamka, akavaa zile minyororo kakatika kwanza. Akaambiwa funga mkanda wako, belt, haraka haraka, vaa zile sandals zako zile. Akaambiwa vaa na nguo yako, tuondoke. Petro anamfuata malaika. Biblia inasema anafikiri ya kwamba anaota, anafikiri ni maono, yaani anaona kama si kweli, anaona ni maono, anamfuata. Wanapita wale walinzi sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanafika kwenye gate, gate inafunguka yenyewe. Gate lenyewe nguvu za Mungu zinafungua gate, wanapita kama waheshimiwa. Kufika kule nje ndio ule malaika anaondoka. Ndio mara moja Petro anashtuka anasema, kumbe haikuwa ndoto, ni kweli. Mungu ametuma malaika wake kuja kunipigania, kuja kuniokoa. Kazi moja ya malaika ni kutumikia watakatifu wa Mungu. Je, unatamani malaika wakutumikie? Ni swali. Na kama unatamani malaika wakutumikie, ni wakati wa kurudi kwa nafasi yetu, mahali Mungu amekuandalia, mahali Mungu ameniandalia, sehemu teule kwa mpango wa Mungu. Tutafute uadilifu, tafute utakatifu. Kumbuka wengi wameitwa, wachache wameteuliwa. Uko kwenye wengi, uko kwenye wachache, uko kwenye njia pana au njia nyembamba. Hawa malaika wanawatumikia walioko kwa njia nyembamba inayoenda kwa uzima wa milele. Njia pana inaelekea kwenye maangamizi. Chaguzi ni lako na langu. Neema ya Mungu imeshashuka. Yesu alichinjwa sadaka. Turudi kwa njia nyembamba, turudi kuishi kwa mpango wa Mungu ili malaika watutumikie. Naomba nikuulize, kama malaika wanafaa kukutumikia wewe na mimi, wanatutumikia, thamani yako na yangu ni ipi? Nani anaweza kuhesabia gharama yako? Nani? Hakuna chochote duniani, viumbe vyote, hakuna kitu ambacho kinafaa kikununue, wala si dhahabu wala fedha, kwa sababu uliumbwa vitawale, viko chini yako, haviwezi kununua wewe. Wewe ni wa thamani kubwa mno machoni mwa Mungu. Wewe ni nani? Mimi ni kwa sababu inakaa nikana kwamba hatujielewi. Hatujielewa sisi ni nani. Na wiki ijayo nitaendeleza kwenye hiyo sehemu ili tupate kujielewa vizuri, tukae kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Na Mungu endelee kutubariki. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mungu anasema Israeli, mahali kwenye Israeli weka jina lako. Mungu anasema Stefano, Steve, mimi ni Mungu niliyekuumba. Tena anasema usiogope, nitakuokoa. Usiogope. Angalia jinsi ameokoa Danieli. Angalia jinsi ameokoa Meshaki, Shadraki na Abednego. Angalia jinsi ameokoa Petro. Angalia jinsi alikuwa anaokoa Daudi. Angalia jinsi alikuwa anaokoa Musa. Ndio maana akwambia leo hata wewe ile hali unapitia, kama uko ndani yake naye ndani yako, anakwambia usiogope, nitakuokoa. Nimekuita kwa jina. Mungu anasema amekuita wewe, ananijua kabisa mimi Steve. Mungu anajua kabisa kwa jina, anasema wewe ni wangu. Haleluya. Nimekuita kwa jina, wewe ni yaani Mungu anajivunia wewe ni wake. Alafu tunajipeana kwa kununuliwa na bei rahisi rahisi. Msichana anasema yule jamaa anafikiria mimi ni wa bei rahisi, anataka apelekwe Hilton ndiye ajue ni wa gharama. Mstari wa pili unasema hata mkipita kwenye maji nitakuwa pamoja na nyinyi. Mungu asemi maji hata kuwepo, mafuriko hata, lakini asema wewe kama uko ndani yake naye ndani yako, kwa mpango wake anasema maji yakija, yeye kwenye maji hayo atakuwa pamoja na wewe. Anasema shida zikija zitakushinda nguvu. Hata mkipita kwenye mioto, kwenye moto, hamtaugua. Shadraki, Meshaki, Abednego, hata kwenye moto, hata moshi hamna, unywele haukuchomeka. Ndiye anakwambia kama takuwa kwenye mpango wa Mungu, tuelewe thamani yetu kwa Mungu. Anasema anatupenda sisi ni wake. Hata majaribio akija, anasema hayatatuumiza, atakuwa pamoja na sisi kutushindania. Mstari wa tatu anasema mimi ni Mungu, Mungu mtakatifu wa Israeli nikuokoaye. Anasema nitatoa Egypt, Misri, kukuweka wewe huru. Nitatoa Ethiopia na Seba. Ataachilia mataifa akupate wewe. Hata mwanawe pekee alimwachilia ashuke, ateswe, achinjwe sadaka ili wewe upatikane. Jamani, tungejua. Anamalizia mstari ule kwa kusema kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa kwangu, precious to me, anasema, na kwa sababu nakupenda na ninakuheshimu. Ya Kiingereza anasema I love you and I give you honor. Yaani nakupenda na nakuheshimu. Msikilizaji wangu, je, ulijua Mungu anakuheshimu? Mungu wa mbinguni, Mungu aliye juu, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu mwenye kila, anakuheshimu wewe na mimi. Mbona tujikosee heshima? Mbona tujifanye rahisi rahisi? Tunajiwekea label, tag, price, bei. Mungu anaachilia mataifa kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Jamani, nataka uelewe thamani yako ni kubwa sana kiasi kisichohesabika. Bei, kama kuna bei ya kwako na ya kwangu haihesabiki kama tuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yetu. Kama tuko kwenye mpango wa Mungu, thamani yetu, price yetu, worth yetu haihesabiki. Sio lunch Hilton, sio kuvaa visuruali vitight unajiona mjuaji wa thamani wa bei kali, majinsi tight, alafu tunachonga chonga na kijembe. Najiona tuko mbele sana sababu tumevaa fashion, sababu umebebwa na limousine, umepelekwa lunch kule Intercontinental. Haijalishi kama una bei yenye ukipatiwa unaingizwa box, basi wewe umepoteza thamani yako, umekuwa very cheap, si expensive.
Siku moja, karibu miaka miwili mitatu imepita, nilikuwa Zambia nikifundisha. Na baada ya mafundisho mengi, nilialikwa niongee na vijana wale wanaitwa Young Catholic Adults, wale wamepita ujana na hawajaoa, wako hao katikati. Wengine wako kwenye uchumba, wengine wanatafuta. Nikaalikwa niseme nao. Na nilipokuwa na sali nauliza Mungu, niseme nini na hawa vijana? Nilipata neno moja, neno cheap. Cheap kwa Kiswahili ni rahisi. Nikauliza Mungu, rahisi, cheap inamaanisha nini? Nikaendelea kusali. Nilipoenda kuwafundisha, nilianza kwa kuwauliza wale vijana, what is the meaning of cheap? Ni nini maana ya rahisi? Wakasema ni kitu ambaye bei yake ni ya chini, si ya thamani kubwa. Wakasema tena cheap nyingine, rahisi nyingine, ni kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi. Kaambia kweli kabisa. Nikauliza swali na naomba nikuulize msikilizaji wangu swali hii. Wewe ni cheap ama ni expensive? Wewe ni wa bei rahisi au wewe ni wa bei ya juu? Wewe ni cheap rahisi au ni wa thamani? Wote wale vijana walisema baada ya kuuliza ile swali mara kadhaa, wakasema wao ni wa thamani kubwa, sio cheap. Nikacheka. Nikawapatia mfano, kawaambia wazazi wetu, mama zetu, wale wa mama wa siku zile wengi, jamani, hata ungekuja na Mercedes Benz pale, uweke pale, ubebe pesa na gunia uje nazo, hafungui mguu. Hawakupatikana kwa rahisi. Anakwambia mzee, na benzi lako paka unioe unichukue, lakini kwa nyumba ya mama yangu baba yangu ngo hunipati kabisa. Wengi wa mama zetu wale waliolewa wakiwa bikira, virgins, waliolewa wakiwa virgins, hawajaguswa na mtu. Lakini leo hii ukitaka kuwa virgin unaonekana mkumbavu, mshamba. Wengine wanakucheka. Yaani Mungu anafurahi, watu wanakucheka, unaamua kufurahisha watu, unafungua fungua miguu, unamuudhi Mungu. Ni heri watu wakucheke, Mungu akupigie makofi. E mwanangu, msichana mdogo, dada yangu, mama zangu, wacheni kujirudisha chini hadhi yenu. Usikubali kuchezewa mpira na wanaume. Wanakuja kukunguta miguu ni kama wewe ni ile domat, ile iliyoko mlangoni pale domat. Wanakunguta miguu pale kwako. Mwili wako unachezewa mpira. Jamani, kuwa wa thamani kama mama zetu. Wewe unasema ni wa kitambo, old fashion, unasema analog, wamepitwa na wakati. Wale thamani yao hatuioni leo. Hatuioni. Wewe unaona wa shamba, thamani yao kweli hatuioni. Wewe jiulize, kama walikuwa wanaloa kwa bikira, bei yao ni nini? Sio gari. Walikuwa thamani kubwa mno. Leo hii chips na Coca-Cola, miguu pa. Chips na Coca-Cola. Yaani unachekeshwa tu tayari miguu. Aibu. Cheap, rahisi. Tunapatikana hata kwa smile. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Tumekuwa kama ile socket ya simu. Yaani ile socket ukiweka simu aina yote, chaja yake inaingia tu. Motorola inaingia, Ericsson inaingia, Huawei inaingia, Nokia inaingia. Tumejikosea thamani, bei. Tumejishusha mno, tunaona ni ujuaji. Tunaharibu miili yetu, tunajitumikisha. Hata mwanaume nataka uelewe, mbegu yako ni ya muhimu mno, si ya kumwaga mwaga kila mahali. Sio kuzaazaa kila mahali na kuacha watoto hatuwalei. Kutiatia wasichana mimba na kuacha watoe mimba. Mungu hakutuumba kwa ajili ya hilo. Tujipeni heshima jamani, tuheshimiwe.
Mungu amekuheshimu, anasema we ni wangu, ni wa thamani mno. Kwa nini tunajirudisha chini? Dada, nataka nikwambie, wanawake mka regain hiyo value yenu, hadhi yako, wanaume tashika akili kweli. Wanaume tukajielewa vizuri, tukarudi kwenye position yetu, ukumbavu huo tutawacha. Dunia danganya ni ujuaji. Hebu turudini kwa njia za Mungu. Tujiheshimuni, tujihifadhi. Mungu atubariki hapa duniani na milele yote mbinguni. Wewe ni wa thamani kubwa mno, hauna bei kwa chochote duniani, hamna. Absolutely nothing. Tuondoke kwenye haya maeneo, turudi kwa mpango wa Mungu, turudi kwa sehemu teule. Watu ambao gharama yao ni juu mno, hakuna kitu duniani, hakuna pesa wala dhahabu, hakuna duniani. Turudi kwenye sura na mfano wa Mungu ambaye Mungu alituumbia. Tutawale, sio kutawaliwa na vitu. Tuvitawale. Uzima wa milele tupokee. Yesu alishachinjwa sadaka, ndio tupokee uzima wa milele tena, ndio tuweze kutumikiwa na malaika. Haleluya! Natamani, natamani. Kila mmoja wetu ana malaika mlinzi, mtumie. Mtumie. Akulinde, akuongoze. Alika Mikaeli akupiganie. Wako kwa ajili yetu, wanaotafuta utakatifu. Jamani, turudini kwa njia za Mungu na Mungu atatubariki. Leo tuombe msamaha kwa kuhama kwa njia za Mungu, kwa mpango wa Mungu, kwa kujirudisha hadhi yetu chini sana. Tumekuwa kama doormat, kama socket ya simu. Omba Mungu akuhurumie. Funga macho yako. Tuombe leo tujue thamani yetu kweli, na turudi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, ili Mungu atubariki hapa na milele yote. Mungu mwema, tusamehe kwa kujishusha hadhi. Bwana tusamehe, tumekosa kujithamini, tumetumia miili yetu vibaya. Kristo, tuoshe kwa damu ya Mtakatifu. Wewe ni Mungu wa huruma, tuhurumie. Achilia Roho yako Mtakatifu asaidie tena, tukarudi kwa njia zako na mpango wako, tukarudi kwa sehemu teule, tukakuishia, tukakutumikia, ukatubariki hapa duniani, kwa maana ulituumba tutawale, na mwisho wa safari yetu tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.